The Kenya National Union of Teachers, KNUT, Mumias East Branch now threatens to stage protest and pull teachers out of schools to join their corporate colleagues to pressure the government to arrest all those involved in the murder of their colleague Albert Ojwang.
Sisi kama chama hatufurahishwi sana na vile mmoja wetu wa Kenya hii amekataa kujiuzulu. Mtu mmoja peke yake hawezi fanya Kenya hii ikachomeka. Yaani kwani yeye ana nguvu gani? Kwa sababu kama uliua mwalimu, mwalimu alikuwa na njia nyingi za kummaliza. Jambo la kwanza ningestaki yeye katika employer wake ambaye ni TSC, angefutwa kazi. Mwalimu ungempeleka kotini. Kule kotini ungempeleka, angechajiwa alafu afutwe kazi. Lakini kumuua, kutoa uhai wake, sisi hatuungi mkono hata kidogo. Na hata hivyo kuna mtu mmoja tu ambao Wakenya wote wanataka jiuzulu. Mtu tu mmoja. Huyo mtu mmoja ambao Kenya wanataka ajiuzulu amekataa kujiuzulu. Kwa hivyo unaona magari yanachomwa, watu wanakufa, polisi wanauawa, watu wanabeba panga kwa sababu ya mtu mmoja. Sisi kama chama cha KNUT, sisi kama chama tutakuwa compelled next week tutoe walimu wetu wakati mmoja nje ya darasa, tuhakikishe tumekuja kulia na mwenzetu ambaye alikufa, ili huyu jamaa asalimu amri, atoke kwa mamlaka yake na aende nyumbani. Hata mimi nikikosa nitafutwa kazi na niende nyumbani.
Ukiangalia vile serikali inashughulikia hilo jambo, inatukera sisi kama walimu. Itakuwaje askari mmoja ashikwe? Nashangaa. Ningependa kusikia hata majina ya hawa maskari ambao walimchukua nyumbani kwake wakampeleka Migori, wale ambao walikuwa kwa Subaru pia ningependa watajwe majina yao, na pia hao kama James Mukhwana inafaa kuwe ndani, pia hao inafaa kuwe ndani kufikia saa hizi.
Hii tabia ya maaskari kushika watu na kuenda kuwaua haijaanza leo. Kama hii sheria ingepita na hawa jamaa wao wanakosolewa, hawangekuwa wanaendelea. Nakumbuka miaka iliyopita kidogo, ndugu yetu Maloba alishikwa pale Mumias Town, akapelekwa Butere, mahali ambapo kulikuwa kumechimbwa kaburi. Wale waliomshika walikuwa askari wa Butere, karibu wamuue, lakini kwa bahati nzuri akashika hiyo panga na kakata yule muuaji ambao walikuwa wamepelekewa na maaskari. I want to say it is very unfortunate. Juzi kulikuwa na shida pale Mumias ambapo mwalimu wangu mmoja headmaster karibu auawe pia. Uzuri tu ama bahati yake ni mimi ambaye nilikuwa nimeenda pale kuangalia kule ndani, wakati nilifika wakatoroka. Kwa hivyo walitakana kwenda kumchukua tu pale kwa polisi na waende na yeye.